Na serikali imeahidi kusaidia kwenye upanuzi wa kiwanda cha matunda cha Tana River ambacho kinasimamiwa na Mamlaka ya Maendeleo Pwani. Ni kwamba hatua hiyo inalenga kuweza kupunguza hasara inayotokea baada ya mavuno. Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga amesema kuwa kiwanda hicho kina uwezo wa kusaidia zaidi ama kusindika zaidi ya tani 1200 za maembe kwa mwaka. Lengo kuu ni kuwa kiwanda hicho ni kuboresha maisha ya wakulima wadogo wa pwani na kubuni nafasi za ajira kwa vijana. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Mohamed Kinan amesema kiwanda hicho kilianzishwa ili kuwakinga wakulima wa maembe katika kaunti za Tana River, Garissa, Lamu na Kilifi dhidi ya hasara baada ya kuvuna.
We have installed a 1 ton per hour capacity machine, crushing machine, which produce pulp. The pulp is the puree that we now sell off to the mango, to the juice makers.
I think you need more expansion because the capacity of this machine seem not able to satisfy the market. So we shall see as a committee what best do you need for this plant to move from 1,000 liters per hour to around 3,000 liters per hour so that we can progress forward.
Washauri tu kwanza wakulima wakaongeze bidii, wakaongeze acreage ya hiyo miembe, na pia wakati wa kuvuna wawe waangalifu.
Tunahitaji kupata mtambo mkubwa zaidi kwa sababu maembe yetu ni mengi yanaharibika, na watu nakwambia wanavuna machanga. Kama kuna sheria yoyote ile nakwambia watawekewa ili maembe yakuwe nakwambia yanakomaa.